Oya, yes bana, one more time tunakutana tena ndani ya Drop Bars ya VOT Media kwa upekee na utulivu mwingi kabisa, amani ikiwa ni ya kutosha na hali ya hewa ikiwa inaruhusu. Tupo ndani ya mjengo na leo tupo na mwamba ambaye ni ana vyeo vingi sana. Huyu hapa ni CEO, lakini pia yeye mwenyewe ni msanii, ni rapa na rap, au sio?
Yeah.
Lakini pia huyu yeye mwenyewe ni msomi, ni mchizi ambaye ana vitu vingi sana ambavyo akishare na sisi kimsingi tunaweza tukapata kitu afu tukapiga hatua kwenda sehemu fulani.
Sure.
Sasa leo tupo na Akhu_tz ndani ya mjengo. E bana, Haku aile man.
Oh yeah. Yeah. Bwana Selassie ina miad.
Okay?
Watagwan yote iko sawa.
Yeah. Au sio? E bana, karibu sana ndani ya Drop Bars ya VOT Media.
Yeah. Bwana, shukran sana, nasikia furaha sana kuwepo hapa.
Okay, basi mtazamaji, mimi ni Maushapu Rasta, nipo sambamba na Aku siku hii ya leo ndani ya Drop Bars, tunatembea mpaka mwisho, au sio? Aku, ukiona hali ya hewa kama hivi, akilini mwako aga kitu gani kinakuijia?
Ndichi. Ndichi.
Ndichi. Lakini pia hii hali ya hewa wewe inakukumbusha wapi mzee?
Inanikumbusha mbali sana nikiwa still bado na hustle kwenye mziki, nikiwa bado nahangaika kutafuta nafasi ya kuonekana mimi ni nani kwenye sanaa ya mziki au industry ya mziki, kwa sababu ilifikia kipindi mvua inanyesha kama hii, lakini still unatakiwa kwenda kwenye session studio na unatakiwa utembee umbali wa mrefu sana.
Yeah. Okay.
Pata picha kwa wale ambao wanalifahamu jiji la Dar es Salaam, unatembea kuanzia Mbezi Beach mpaka Coco Beach au Mbezi Beach mpaka Sinza labda kwa ajili ya kwenda studio tukurekodi, afu mvua inanyesha na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo ni hali fulani ambayo inakufanya unapopata meditation zile pale ukae ndichi, alafu uandike vitu ambavyo ni sensitive sana ambayo jamii kwa sasa hivi inahitaji kusikia, kwa sababu mziki sasa hivi umekuwa na malupulupu mengi sana ambayo kwenye mind za watu sidhani kama wanahitaji kusikia sana.
Yeah.
Content ndo ambazo zinatakiwa ziende, kwa sababu watu wanatakiwa kujenga fikra chanya ili kufanya vitu ambavyo viko active zaidi.
Okay. Yeah. Hai. Lakini sasa hiyo ilikuwa inasababishwa na nini?
Yeah.
Tulikuwa tuna lack support labda, ndio maana tunatembea kutoka Coco Beach mpaka sehemu nyingine hizo za Dar es Salaam, au ilikuwaje kuwaje situation pale?
Huwezi ukalack support kwa sababu support haiji kama wewe huna kitu.
Okay?
Lazima uwe na kitu, mtu ndo atakusaidia, atakupa kitu always.
Yeah.
Kwa hiyo ukiamini hivyo, ile utaitenga kwenye kiwango cha hustling, kuhangaika, unajua, kwa sababu unapotafuta nafasi, nafasi huwa haiji tu from nowhere.
Yeah.
Nafasi huwa inakuja pale ambapo inakuwa inatengenezwa. So ule ni ulikuwa muda wa kutengeneza hiyo nafasi. This time around watu wengi wanamjua Aku kwa sababu alihaswa akapitia miba, mabonde pamoja na mvua kibao, jua, jasho tele, umeshaona, na ndio maana wanakuwa wanamjua Aku kutokana na hizo njia ambazo alipita.
Yeah. Okay, ilikuwa ni mwaka gani hapo?
Hiyo ilikuwa ni kama 2005 hivi, 2004.
Ndio hicho hicho kipindi ambacho tulimfahamu na Shamsi.
Yeah, ndo kipindi ambacho pia tulimfahamu na SMC, kwa sababu kipindi kile hip hop ilikuwa ina content fulani nzito, na ulikuwa ukihitaji kufika sehemu fulani unatakiwa kuna watu fulani wasikilize, wakina ABC, wakina Nash MC, wakina Farid Kubanda.
Yeah.
Ndo kipindi ambacho pia nilipata nafasi ya kuingia hip hop darasa, ikiwa kama shule ambalo wanajifunzisha mihimili pamoja pia na nguzo tofauti tofauti za hip hop ili kujiweka sawa kwenye game pia.
Yeah. Yeah. Na hiyo ndio ilomtengeneza kwamba tuko naye sasa hivi.
Oh yeah.
Okay? Sasa ikawaje kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza?
Kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza ilikuwa ni safari fulani ya kushtusha sana, kwa sababu tulikuwa tayari tuna project nyingi. Ilikuwa ndo Ujamaa Hip Hop Darasa season yake inaisha.
Yeah. Okay.
Kukawa na plani nyingi sana za kufanya project nyingi sana, lakini nikatakiwa nije kwa ajili ya shule.
Yeah.
So ikanifanya nitoke Dar, safari ya kutoka Dar kuja Mwanza, St. Augustine University.
Yeah.
Sio mbaya, haikuwa mbaya sana kwangu kimziki, kwa sababu nilihisi nitatanuka pia kutokana na huchagui mkulima achagui jembe.
Yeah. Okay.
Sehemu aliyopo anatakiwa alime, mazao yaweze kuota, yastawi vizuri ili aweze kupata mavuno mazuri. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya nafasi nyingine.
Na uzuri ni kwamba Raxil Mwanza pia misingi tunaiendeleza.
Oh yeah.
Yeah. Sasa ukaja Raxil Mwanza ukaendelea na masomo pale Sauti, lakini pia pale pale nafikiri ndo ikaja swala fulani hivi ukawa CEO.
Yeah.
Nakumbuka kama sio 2020 hivi.
2020.
Yeah, 2020 ukawa CEO wa kampuni fulani hivi ya modeling. Nafikiri okay, hebu ielezee kiufupi kwa uchache wake ilikuwaje kwaje mpaka ukawa wewe ndo CEO, afu tuendelee.
Mwanza Modeling Agency. Sure. Back then mimi nimeanza kufanya modeling.
Okay?
Unajua kwa sababu mi napenda sana kupendeza, napenda sana kuvaa, napenda sana kuona mtu akipendeza, napenda sana kuona mtu akivaa akionekana katika muonekano mzuri.
Yeah. Yeah.
So nimeanza kufanya hiyo kitu a long time ago. Baada ya kuja St. Augustine University, pia ikawa chachu ya kufanya vitu, kwa sababu pale nilikutana na watu wengi sana ambao wapo katika hugo hiyo hapo ya kuvaa, kupendeza, Wanyamwezi wengi, umeona.
Wanyamwezi. Yeah. Yeah.
Nikaona kwamba hii ni opportunity, hapa tunaweza tukafanya kitu. Na asilimia kubwa ya, unajua chuo ni sehemu kubwa sana yenye mkusanyiko wa watu wengi sana. So kufanya kitu kama kile pia unakuwa unawapa elimu jinsi ya kuvaa vizuri, jinsi ya kuwa na kodi nzuri na vitu kama hivyo.
Haya. Okay.
Nikavutiwa kuanzisha kitu kinaitwa Mwanza Modeling Agency ambaye mimi nilikuwa kama CEO, ambayo ilienda ikafanya vizuri sana. Na nakumbuka nimetoa Miss Mwanza 2022, lakini pia nimetoa Miss Lake Zone ambaye ameshiriki Miss Tanzania na amefanya vizuri pia kwa nafasi yake ambayo alikuwepo.
Yeah.
Sasa hivi yuko Mwanza anaendelea kufanya project zake. Kwa hiyo hiyo mimi nilifanya ikiwa moja kati ya nguzo ambazo ziko ndani ya hip hop.
Yeah.
Ndani ya hip hop tuna kitu kinaitwa fashion, ambayo tunaona kuna watu wana brand t-shirt zao, kuna kitu kinaitwa entrepreneurship, ujasiriamali.
Okay. Yeah.
Tunaona watu wanafanya hivyo vitu kwa ajili ya kugain kile ambacho wanakuwa wanakifanya, kwa sababu mziki sasa hivi sanaa ipo kwa ajili ya manufaa, na ndio maana unaona watu wanakuwa wanaanzisha product tofauti tofauti kwa ajili ya kugain pesa, kwanja na vitu vingine kaa hivyo, ili maisha yaweze kwenda.
Sanaa ipo kwa ajili ya manufaa, ndio maana watu wanafanya.
Yeah. Kwa ajili ya kugain na kuingiza mkwanja ili waweze kupay bills.
Bana, big shout out kwako mwanangu, kwa sababu kutoa Miss Lake Zone, kutoa Miss Mwanza si kitu kidogo sana mzee, au sio?
Yeah. Sure.
Ya, ni kitu kikubwa ambacho umekifanikisha wewe mwenyewe.
Sure.
Shout out kwako.
Sure.
Sasa baada ya hapo pia tukawa tumemaliza chuo, eh?
Yeah.
Alafu tukajichanganya kitaa.
Yeah, tukaingia mtaani.
Hapo St. Augustine ulikuwa unasoma mass communication, by the way, wewe mwenyewe ni mwandishi wa habari, si ndio?
Yeah.
Na wakati upo Sauti pia ulikuwa unahusika kama content creator wa vipindi tofauti tofauti vya redio, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtazamaji, mtu ambaye unamtazama ni rapper, lakini pia ni mwandishi wa habari ambaye pia ana create contents, au sio? Anaandaa maudhui ya vipindi tofauti tofauti vya burudani, si ndio?
Sure. Sure.
Sasa Aku ukaja na issue nyingine tena inaitwa Zoo Movement.
Yeah.
Okay? Hiyo ndo deal kubwa ambayo mpaka sasa hivi bado uko nayo.
This is a big deal. Yeah.
Lakini kabla hebu hujazungumzia Zoo Movement, tuambie hiyo Mwanza Modeling Agency imefikia wapi mpaka sasa?
Mwanza Modeling Agency kwa sasa hivi tumejaribu kufanya kuwapa nafasi kila model mmoja aliyokuwepo Mwanza Modeling Agency kuweza kufanya kitu chake mwenyewe, kwa sababu mtoto huwezi ukawa unamhudumia tu kila siku, lazima utamwacha aende nje apate changamoto tofauti tofauti ili apate picha nzuri ya soko ambalo liko nje.
Okay?
Kwa hiyo
Kwa maneno mafupi ni kwamba mtoto hatumpi samaki, tunamfundisha.
mtoto atumpe samaki. Alafu isitoshe utakiwi kumsaidia mtu kumpa hela.
Yeah.
Haiwezi ikamsaidia kitu chochote kile.
Okay?
Kitu unachotakiwa kufanya, muoneshe njia ya kutafuta ile hela ili aweze kupata nguvu zaidi pale anapoikosa, aende akaitafute kwa jasho ili aweze kuipata zaidi ya kile ambacho anakipata kila siku.
Okay?
Kwa hiyo tumewapa nafasi mmoja mmoja aende akafanya ambacho anaweza akaona kitamfikisha sehemu fulani, then tutarudi tena kwa ajili ya kufanya hiyo. Sasa hiyo tutarudi ndani yake imekuja Zoo Movement.
Okay?
Yeah.
Sasa tuambie sasa hiyo hapo Zoo Movement imekaa vipi?
Zoo Movement ni project ambayo kwanza kabisa ndani imebeba wasanii watano, artist watano ambao sio tu artist, na naweza nikasema ni watu ambao wanafanya sanaa kwa ujumla, kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya vitu vingi tofauti tofauti mmoja mmoja.
Okay? Yeah.
Zoo Movement ilikuwa ni idea ambayo alikuja nayo Nash MC, ambayo baada ya kuwa tunafanya project moja ya sanaa kwa manufaa, Zoo Movement alipokutana na Nash MC alipokutana na sisi akatuambia kwamba inabidi mfanye kitu Mwanza.
Yeah.
Mwanza imekuwa imepoa sana kwa sababu kuna harakati nyingi sana za mziki ambazo zinaendelea Mwanza, lakini inaonekana kama imelala hivi.
Yeah.
Alafu nyinyi mpo na mnafanya. What if mkianzisha kitu ambacho kitakuwa active na kinaendelea kufanya vizuri? Tukasema it's okay, kwa ajili sisi tupo na tuna mambo mengi sana ya kufanya na tuna value kwenye mziki.
Yeah.
Let's do this. Tukaanzisha Zoo Movement. Ilianza na wasanii wengi sana, lakini kutokana na vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji viwepo ndani kwa msanii mmoja mmoja, imefanya mpaka sasa hivi tubaki watano.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio wasanii ambao wanaendeleza hiyo movement mpaka sasa hivi. Tushafanya track moja ambayo si tumeichukua kama cypher, ambayo tushafanya video, soon itakuwa released, ambayo audio amesimama wa vocal, lakini pia kwenye mixing na mastering amesimama Q the Don.
Yeah. Q the Don, yeah.
Yeah, moja kati ya maproducer wakubwa sana na legends wakubwa sana ambao wanafanya vizuri.
Sana sana sana.
Lakini pia video amesimama director Raban, moja kati ya ma upcoming directors ambao wanakuja vizuri sana na wanafanya vizuri sana. So tunaiona njia kwenye kile ambacho tunakifanya.
Yeah.
By the way, baadaye tutahitaji watu Zoo Movement, lakini mpaka uingie Zoo Movement kutakuwa kuna ada ambayo inatakiwa ilipwe, lakini pia kutakuwa, kwa sababu kutakuwa na mafunzo ndani yake, tunazalisha content mle, tunatengeneza t-shirt mle ndani, entrepreneurship kwa ujumla.
Okay. Yeah.
Nguzo zote za hip hop unapozungumzia zinakuwa zinacheza mle ndani.
Ziko pale.
Kwa hiyo lengo hasa ni kutengeneza Zoo House ambayo itakuwa inakusanya vipaji vingi sana ambavyo vitakuwa vimebezi kwenye masuala ya hip hop culture na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Tradition itakuwa imesimama pale pale. Kwa hiyo tunataka inaposikika issue yote entertainment inafanyika, sehemu ya kufika ni Zoo Movement, kwa sababu pale utapata kila kitu ambacho kitakuwa kinazalishwa na muziki halisi.
Yeah. Sasa kwa faida ambayo anatutazama, hebu wewe ni Akhu_tz, msanii wa kwanza pale Zoo Movement, lakini kuna wanne ambao hatuwafahamu, sio?
Yeah. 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 Yeah.
Hebu kwa faida ambayo anatutazama tuwaambie ni kina nani hao?
Okay, Zoo Movement ina mwenyekiti ambaye yuko pale anaitwa Fivara, moja kati ya rappers ambao wanafanya vizuri sana.
Okay.
Kama unafuatilia sana mziki wa hip hop, nadhani Fivara utakuwa umesikia remix yake ambayo amefanya na Slim Sal.
Ya Sugu Moto Chini.
Kuna moja amefanya na Slim Sal, lakini kuna moja amefanya na Mr.
Okay.
Two Sugu.
Tu Sugu, yeah.
Umeshaona, moja kati ya ma legend ambao wanafanya vizuri sana kuanzia game ilipoanza mpaka sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani uwezo wa Fivara utakuwa unauona uko wapi.
Amen. Amen.
Umeshaona. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Ambeko MC, moja kati ya marapa wazuri sana ambao wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Nadhani Ambeko ni moja kati ya rappers ambao watakuja kufanya vizuri sana baadaye, kwa sababu ana vision kwenye kile ambacho anakifanya, ana aim kwenye kile ambacho anakuwa anakifanya.
Yeah. Okay.
Tutakuja kumsikia hapa siku moja. Lakini pia kuna Magadash. Magadash, kama unakumbuka Street Music Freestyle, yeye ndo alikuchukua kama mshindi wa Street Music Freestyle hapa Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya rapper ambao anasimama kwenye nafasi yake pale ambapo anapewa beat na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna Motion, daktari mmoja anapatikana eneo moja pale anatoa matibabu, naye akiwa anasimama akiwa kama rapper anayetokea Zoo Movement na anayefanya vizuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo imebeba watu ambao sio tu kuwa na IQ ya kutema relax na vitu kama vile, lakini pia wana uwezo wa kufanya vitu vingine.
Yeah.
Ambeko MC anachora na graphics ni moja kati ya vitu ambavyo viko ndani ya nguzo za hip hop.
Yeah.
So nadhani utakuwa unaona picha ambayo tumeitengeneza.
Yeah. Amen, amen. Eh bana, shout out kwenu, mnafanya kitu poa sana. Kwa hiyo tutakuja kupata Zoo House ambayo itakuwa ni tunaweza tukaicompare kama Tanzania House of Talent, yeah?
Oh yeah. Yeah. Tanzania House of Talent, lakini nadhani itakuwa zaidi ya hapo kwa sababu itakuwa imebeba vitu vingi sana ndani yake.
Okay. Amen, amen. Alafu hiyo itakuwa kidijitali zaidi, si ndio?
Yeah. Yeah, sure.
Yeah. Sasa mtazamaji wa VOT Media, hiyo ilikuwa ni session 1 ndani ya Drop Bars. Tumepata exclusive interview na mtu mzima Akhu_tz ambaye ni CEO wa Mwanza Modeling Agency, lakini pia yupo pale Zoo Movement na harakati zingine zinaendelea kama hivyo. Aku, mpaka hivi sasa tofauti na muziki unafanya kazi gani?
Sasa hivi mimi nadili na issue ya sanaa, art kwa ujumla.
Okay?
Art nikiwa namaanisha graphics, signings, pamoja na sanaa ambayo tunaiongelea, lakini pia nacheza basketball.
Okay.
Yeah.
Mbali tuachane na basketball kwanza. Kwenye hiyo sanaa ambayo unadili nayo umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe mzee?
Nimejiajiri mwenyewe lakini pia nimeajiriwa.
Okay.
Yeah.
Basi hapo tunataka unyoshe hivyo kwa sababu najua pia ni mchezaji basket mzuri sana, na ukiangalia mchezo wa basket ukija ukiangalia na utamaduni wa hip hop
Yeah, sure. Yeah. Ni vitu ambavyo viko similar.
vinatembea sehemu moja, au sio?
Sure.
Eh bana, mimi nafikiri hiyo ilikuwa ni short interview ambayo tayari tumeshaimaliza mzee.
Oh yeah, tuna project ambayo tunaachia soon ambayo inaitwa Staki Mazoea.
Yeah. Ndio?
Ni project ambayo nadhani nimekaa kimya kwa muda mrefu kidogo tukiwa tunahangaika na Mwanza Modeling Agency, lakini pia tukiwa tunahangaika na Zoo Movement.
Yeah.
Sasa hivi nimeona ni nafasi nzuri ya kuweza kuachia project ambayo itakujia masikioni mwako muda sio mrefu.
Yeah. Okay.
Project inaitwa Staki Mazoea, amefanya Baron Air Music, lakini pia baadaye kidogo tutakuwa tuna video ya Staki Mazoea, bonge moja la ngoma ambalo utakuja kulisikia so soon.
Yeah. Eh bana, kaa tayari kwa ajili ya hilo hapo ngoma. Sitaki mazoea, au sio?
Mazoea, yeah.
Yes, bana Akhu_tz, sasa tunaingia kwenye upande wetu wa pili Ndani ya Drop Bars, ambapo ndo Drop Bars zenyewe tunakwenda kusikiza zile bars ambazo uko nazo, si ndio?
Oh yeah. Yeah.
Mistari fulani hivi konki, ma freestyle na vitu vingine kama hivyo hapo unaruhusiwa kuvifanya.
Oh yeah.
Tunakwenda kuanza kama ifuatavyo, mzee wangu.